بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu, shurutu taubati, sharti za tauba, sharti za kurudi kwa Allah jalla fi ula katika jambo la kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Wapenzi katika iman, kwa nini shurutu at-tauba? Kwa nini nizungumzie sharti za kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kwa sababu tupo katika mwezi ambao kila Muislamu anatakiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe msamaha, atake tauba kwa yale ambayo aliyoyafanya maovu na mabaya kabla ya mwezi huu wa Ramadhani. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa taubatu wajibatun ala almukallafina, tauba ni lazima juu ya kila Muislamu ambaye amekalifishwa na sheria. Kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima kwa kila Muislamu ambaye aliyebaleghe, jamian, wote kwa ujumla, min kulli dhanbin saghirin au kabirin, ni lazima kwa kila Muislamu atubie, amuombe msamaha Allah jalla fi ula katika yale madhambi yaliyokuwa makubwa na yale madhambi yaliyokuwa madogo. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, watubu ila Allahi jamia, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote Waislamu, tubieni kwa Allah jalla fi ula nyote wanadamu, ayuhal mu'minun, enyi ambao ni waumini, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwito wa Allah jalla fi ula. Hakusema watubie wale ambao kwamba wenye madhambi.
Hakusema watubie wale ambao waliomuasi Allah jalla fi ula. Mwito ambao Allah jalla fi ula anaouita hapa, ndugu zangu katika iman, anasema watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun, ayyuhal mu'minun, rudini kwa Allah jalla fi ula nyote kwa ujumla, enyi waumini, kutubia kwa Allah jalla fi ula. Lengo ni nini? La'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu kwa Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratu Nur aya nambari 31. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa safi, toba ambayo ni kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratu Tahrimi aya nambari 8. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuhan nasu, enyi watu, ya ayuhan nasu, enyi wanadamu, enyi viumbe vya Allah, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Fa inni atubu ila Allahi, hakika yangu mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fil yaumi mi'ata marratin, kwa siku moja mara 100. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi zinazokuja, lakini anatupa mwito Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatupa amri Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja arudi kwa Allah jalla fi'ula, kila mmoja amuombe msamaha Allah jalla fi'ula. Kwa nini? Anasema mimi katika siku moja namuomba msamaha, natubu kwake Allah jalla fi'ula mara 100. Na huyu ni mtume wa Allah ambaye hana dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe ambao tumejaa kila aina ya madhambi, je, mimi na wewe ambao tumejaa kila aina ya maasi, kila aina ya makosa, tunatakiwa tuweje katika jambo la kutubia, wapenzi katika imani? Kwa hiyo hii ni fursa, hii ni nafasi kwa kila Muislamu aliyebahatika kuupata mwezi wa Ramadhan, mwezi wa tauba, mwezi ambao ni wa maghfira, mwezi ambao ni wa msamaha, atubie kwa Allah jalla fi'ula. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2702. Sheikh Albani ameisahihisha katika Asilsilati Sahiha, utaipata kwa nambari 1452. Wa maana taubati ayuha almu'minun, na maana ya tauba enyi waumini, arrujuu ila Allah, ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki dhambi alkabiri au saghiri, kwa kuyawacha yale madhambi ambayo ni makubwa au madogo. Hii ndiyo maana ya at-tauba, ndiyo maana ya kumuomba Allah jalla fi ula msamaha. Kila Muislamu katika kutubia kwake anatakiwa arudi kwa Allah jalla fi ula, atubie kwa Allah jalla fi ula, kuyaacha yale madhambi ambayo alikuwa akiyafanya katika miezi mingine kinyume na mwezi wa Ramadhan. Madhambi hayo yawe makubwa yawe madogo, anatakiwa atubie ndani yake na kuyawacha madhambi hayo. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, walitaubati shurutu sittatin, na hii tauba ina sharti sita. La budda min tawafiriha, hakuna budi kwa kila Muislamu lazima akamilishe haya masharti sita. Likai takuna taubata sahihatan, ile ile toba ambayo Anayotakiwa kutubia kwa Allah iwe ni toba ambayo ni sahihi, sadiqatan, toba ambayo ni ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila Muislamu anatakiwa awe makini na shuruti hizi ambazo ni sita, ili imuwezeshe yeye kufaulu katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili imfanye yeye toba yake ambayo atatubia ndani ya mwezi wa Ramadhan iwe ni toba ambayo inayokubalika, toba ambayo iliyokuwa safi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahia, na sharti zenyewe ni kama inavyofuata. Awalan, sharti la kwanza, al-ikhlasu lillahi jalla wa ala. Yule ambaye anayetubia anatakiwa tauba yake awe anaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ataifanya ile tauba kwa ajili ya Allah jalla fi ula, sio kwa ajili ya kitu, sio kwa ajili ya mtu, aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama maana al-ikhlas, nini maana ya ikhlas? Huwa yukhlisu almuslimu fi kulli a'malihi, nayo ni kufanya usafi kila Muislamu katika yale matendo yake anayoyafanya. Wayahrisu daiman, na awe na hamu na pupa siku zote, ala albu'di ani riyai, awe mbali na ajiepushe kutokamana na riaa. Maana yake ile tauba yake asiwe anawaonyesha watu katika kutubia. Hii ndiyo maana ya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe tauba ambayo unayoifanya ni kwa ajili ya mtu fulani, isiwe tauba unayoifanya kwa ajili upate kitu fulani. Ukifanya hivyo, ina maana tauba yako sio khalisatan lillah, sio sadiqatan lillah, maana yake unaidanganya mwenyewe nafsi yako. Kwa mfano, kijana anataka kuoa, anakwenda kwenye nyumba ambayo watu ni wacha Mungu, watu wameshika dini. Ameenda kuzungumza na babake msichana, anamwambia, mzee wangu, nataka kuleta posa kwenye nyumba yako. Mzee anamwambia, sijaikataa posa yako, lakini tabia zako, akhlaki zako, mwenendo wako sio mzuri kwa kweli. Lau kama unamtaka binti yangu, naomba ubadilike, naomba urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana yule baada ya siku chache anaonekana yupo kwenye nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, hatoki misikitini, saa zote yuko ndani ya nyumba ya Allah jalla fi'ula, anarudi kwa Allah jalla fi'ula, na anajitahidi kuswali karibu na mzee mwenye binti yule, mpaka inafikia wakati mzee anamwambia, insha Allah, tuma wazee wako nyumbani tuje tuzungumze. Kijana yule anatuma wazee, wanakwenda kuzungumza, anakubaliwa, anakwenda kuoa. Swali liko hapa, huyu mtu katubia kwa ajili ya Allah au ametubia kwa ajili apate msichana? Maana yake alikuwa na lengo katika tauba yake. Sasa tauba ili iwe khalisatan lillahi jalla fi ula, hautakiwi utubie kwa ajili ya kitu au kwa ajili ya mtu. Tubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, al-amalu bighairi ikhlasin wala iktida'in, kufanya matendo mema ambayo hayana ikhlas, ambayo hayana kumtakasia Allah jalla fi ula, na wala hayaendani na mwenendo na mfumo wa mtume na Allah jalla fi ula, kalmusafiri, ni kama mfano wa msafiri, yamla ujirabahu ramla, anajaza kwenye mzigo wake mchanga, yankuluhu wala yanfauhu, mchanga ule anasafiri nao na wala hauna faida kwake yeye. Tauba ambayo unatubia, amali ambayo unayoifanya ambayo haina ikhlas, Huifanyi kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Ni kama mfano wa msafiri ambaye ana begi lake amelijaza mchanga, anasafiri nao, na mchanga ule wala haumsaidii kwenye safari ambayo anayokwenda. Kwa maana hiyo, ukifanya tauba yako ikiwa sio kwa ajili ya Allah jalla fi ula, maana tauba yako haikubaliki mbele ya Allah, haina faida. Ukifanya amali kwa ajili ya watu wakuone, mashallah siku hizi ni mcha Mungu, mashallah siku hizi ni mtoaji sana, mashallah siku hizi asoma Qur'ani sana, lengo watu wakuone, basi hiyo amali unayoifanya ni sawasawa na huyu msafiri aliyebeba begi akalijaza mchanga, begi ambalo limejaa mchanga alitomsaidia kwenye safari anayokwenda. Nenda kwenye kitabu Alfawaidu libni al-Qayyim al-Jawzi, ukurasa 89 wa maneno utayapata. Waqala jalla wa ala fi kitabi, na Allah amesema kwenye kitabu chake, wama umiru, na hawakuamrishwa wanadamu, illa liyabudu llaha, isipokuwa wamuabudu Allah jalla fi ula, mukhlisina lahu din, kumtakasia Allah kwenye dini yake, kumtakasia Allah kwenye dini yake, hunafaa, na kujitenga na kila aina ya mambo ya ushirikina na kujitenga na kila aina ya mambo ya makosa. Watu wanatakiwa ibada zao ziwe ni khalisatan liwajhillah. Kaangalie Suratul Bayyina aya nambari 5. Fa alaina ikhwatal iman, ni ndugu zetu katika iman, ni juu yetu sisi Waislamu, annajtaniba ani riyai, tujiepushe na jambo la kuonyesha watu. Wa huwa an ya'mala al-abdu al-amala liyarahu an-nas, nayo ni mwanadamu anapokwenda kuifanya amali yake ili watu wamuone. Wa huwa dhiddu al-ikhlas, na hii ndiyo kinyume ya ikhlas. Wewe ukiingia msikitini, Allahu akbar, wataka mtu fulani akuone, shekhe, uko kwenye swala. Tambua unapomuonyesha ile swala yako haina thawabu mbele ya Allah. Hiyo ni riaa, umejionyesha kwake. Siku ya Kiyama, katika hadithi ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wale ambao waliokuwa ibada zao wakifanya kwa ajili ya watu, Allah atawaambia nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkizifanya amali zenu mkiwaonyesha, muangalie, je, watawalipa hizo amali zenu mlizofanya duniani? Hii ni hasara kubwa, wapenzi katika imani. Kwa hiyo sharti la kwanza la yule ambaye mwenye kutubia, anatakiwa tauba yake awe ataifanya kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kitu, sio kwa ajili ya mtu. Thaniyan, sharti la pili la tauba, antakuna fi zamani limkani, tauba yako inatakiwa iwe katika muda unaowezekana kutubia, ili Allah aweze kuikubali tauba yako. Sio umefanya maasi, umemkosea Allah jalla fi ula, mpaka wakati ule uko kwenye sakaratul maut, uko kwenye kilevi na uchungu wa maut, ndio unaanza kurudi kwa Allah, unatubia, ya Allah nisamehe, ya Allah narudi kwako. Tauba hii Allah haiwezekani kuikubali kabisa. Wa misdaku dhalik, kuyasadikisha maneno haya, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yughargir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya mwanadamu, anaikubali toba ya mja wake, anaukubali msamaha wa mja wake maadamu roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Hadithi hii inathibitisha ya kwamba yoyote ambaye aliyemkosea Allah kisha wakati wa sakarati almaut ndiyo anatubia kwa Allah, atambue na ajibashirie, huwa fi nari jahannama, yeye yuko kwenye moto wa jahannam. Hadithi hii ni sahihi.
Kaipokea Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3537. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1903. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, innama taubatu ala Allah, hakika si vinginevyo toba anayoikubali Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, ni kwa wale ambao wenye kumuasi Allah kwa ujinga, kwa kutokujua ya kwamba Allah atakwenda kuadhibu kwa yale wanayoyafanya. Thumma yatubuna min qaribin, kisha baada ya kumuasi Allah pale pale wakiwa na nguvu zao, wakiwa na afya zao, wakiwa na wakati wao, wanatubia na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Faulaika yatubu Allahu alaihim, watu hao ndio Allah atawasamehe dhambi zao. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu vile vile ni mjuzi na mwenye hikma. Walaysat taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na wala toba haikubaliki kwa wale ambao wenye kumuasi Allah, kwa wale ambao wenye kufanya madhambi. Hata idha hadara ahadahumul maut, mpaka mmojawapo anapofikiwa sasa na mauti, anaona sina tena njia ya kukwepa, sina tena njia ya kuokoka. Qala inni tubtu laana, anasema sasa nimetubia ya Allah. Toba hiyo haikubaliki kwa Allah. Ukiwa na nguvu zako kwa wakati wa sasa, ukiwa na wakati wako kwa wakati wa sasa, ukiwa na afya yako wakati wa sasa, na Allah kakujalia umeipata Ramadhan, lia kwa Allah, tubia kwa Allah kwa yale madhambi ambayo uliomkosea Allah, na lazima Allah atakusamehe. Kwa sababu gani? Allah amechukua ahadi hiyo ndani ya kitabu chake akimwambia mtume wake Muhammad, Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Muhammad, waambie wale waja wangu ambao wamevuka mipaka katika kuniasi Mola wao, wasikate tamaa na rehma zangu, wasikate tamaa na huruma yangu. Mimi nasamehe dhambi zote, mimi ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Huu ni mwezi wa kutubia. Kila mmoja anatakiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 17 mpaka aya nambari 18. Hilo lilikuwa ni sharti la pili. Tauba yako unayoifanya inatakiwa iwe katika muda ambao Allah jalla fi'ala atakwenda kuikubali tauba yako. Thalithan, sharti la tatu, al-iqla'u ani dhambi. Mimi na wewe tunatakiwa tujiondoe katika lile dhambi ambalo tunalolitubia kwa Allah jalla fi'ala. Ikiwa mathalan ni mzinifu, watakiwa uliache jambo la zinaa. Ikiwa mathalan unakula riba, unatakiwa uache jambo la kula riba. Ikiwa mathalan wewe ni muuaji, watakiwa uache jambo la kuua. Ikiwa wewe ni mwizi, watakiwa uache jambo la kuiba. Al-iqla'u ani dhambi, unatakiwa ujiondoe katika lile dhambi. Fala yasihu an yadda'i al-abdu tauba, wala haitokubalika kwa mwanadamu adai anatubia kwa Allah jalla fi'ala, wa huwa muqimun ala ma'siyati, lakini yeye bado amesimama imara katika kumuasi Allah jalla fi'ala. Kila siku unaingia msikitini au nyumbani unaamka unatubia juu ya dhambi la zinaa unalolifanya, lakini kila uchao baada ya kuwa umetubia bado wewe umesimama imara katika kumuasi Allah katika jambo ambalo unalolitubia kwalo. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya enyi Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yuldaghu lmu'minu, hang'atwi na mdudu au haumwi na mdudu mu'min, min juhri wahidin marrataini, katika shimo moja mara mbili. Yani wewe umepita ukaliona hili shimo ukalikanyaga, baada ya kulikanyaga Kama ni nyoka, kama ni nge, akatoa mdomo wake akakung'ata, ukahisi maumivu tena, alafu warudi pale pale baada ya kuumwa, warudisha tena kwenye lile lile shimo mguu. Hii itakuwa ni akili kweli? Sasa leo Muislamu anatakiwa lile dhambi analolitubia kwa Allah aliache moja kwa moja, sio leo katubia kesho analirudia tena. Kama ilivyo leo Ramadhan, unakuta misikiti inajaa, watu wanalia kwa Allah, lakini baada ya Ramadhani kumalizika watu wanarudi katika kumuasi Allah jalla fi'ula. Tukifanya hivyo, maana yake masharti ya tauba hayajakamilika. Kwa maana hiyo toba yako haikuwa sahihi, ndiyo maana umerudi tena kumuasi Allah jalla fi'ula. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6133. Muslim kaipokea kwa nambari 2998. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7709. Hilo lilikuwa ni sharti la tatu. Rabi'an, sharti la nne, annadamu ala ma madha min adh-dhunub. Kila mmoja anatakiwa ajute kwa yale madhambi aliyoyafanya yaliyopita. Ikiwa ulikuwa ni mzinifu, Sheikh, juta, ulaumu moyo wako, lalamika kwa Allah, lia kwa Allah kwa kujutia yale makosa ambayo ulikuwa ukiyafanya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama liAisha radhiyallahu anha, wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ambaye ni mke wake huyo, in kunti almamti bidhambin, ikiwa mke wangu Aisha uliteleza ukafanya dhambi, fastaghfirillaha watubi ilaihi, mtake msamaha Allah na urudi kwake kwa kutubia. Fa inna taubata, hakika jambo la kutubia, mina dhambi, kutokamana na dhambi, annadamu wal istighfar, ni pale mwanadamu anapojuta na kumuomba msamaha Allah. Maneno haya Mtume aliyasema wakati gani? Mama Aisha radhiallahu anha, kulitokea jambo. Jambo lile lilipotokea, akasingiziwa mama Aisha amezini. Ikawa Madina nzima imetapakaa habari za mama Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka lile jambo ikawa limemuingia, akamfata mke wake ili angalau ajinasue kwenye hili jambo. Ikiwa mke wangu uliteleza kweli ukazini, ikiwa mke wangu uliteleza ukafanya jambo baya, rudi kwa Allah, muombe msamaha Allah, juta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka baba yake Aisha alichanganyikiwa, ambaye ni Abu Bakar. Wanamrai Aisha radhiallahu anha, mpaka Allah jalla fi'ula akateremsha utetezi kutoka kwake na kuthibitisha ya kwamba mama Aisha hajazini. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam moyo na nafsi yake ukaweza kutulia. Leo ikiwa Mtume anamwambia mke wake maneno haya, Ummul Mu'minin, mama wa waumini, haya mimi na wewe je? Kwa hiyo kuna haja ya kila Muislamu kujutia juu ya yale makosa aliyoyafanya na kutaka tauba na kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1433. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, annadamu taubatun, kujuta ni kutubia. Ikiwa umeteleza ukalifanya kosa, ukakaa ikawa unajilaumu, kwa nini nimefanya hivi, ikawa unateseka kwenye nafsi yako, umepoteza amani na utulivu kwenye nafsi yako, unapokuwa katika mazingira hayo, maana yake huko ni kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, Muislamu anateleza na kufanya makosa, kisha anakwenda kujisifu kwenye makosa yale. Hadithi niliyoisoma kaipokea Ibn Majah, utaipata kwa nambari 4252.
Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6802. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, tukienda katika sharti nambari 5 juu ya yule ambaye anatakiwa kurudi kwa Allah na kutubia, al-azmu ala adami al-audi ila dhunub. Kila mmoja wakati anatubia kwa Allah, sharti hili linatakiwa lipatikane. Awe na nia, awe na dhamira, awe na lengo, awe na makusudio, yale madhambi ambayo aliyoyafanya asirudi tena katika yale madhambi aliyoyafanya. Qala Umar wa Ubay wa Muadh, amesema Umar na Ubay na Muadh radhiyallahu anhum, ataubatu nasuh, toba ambayo ni ya kweli, toba ambayo ni safi mbele ya Allah, ayatuba ni mwanadamu atubie, thumma la yauda ila dhambi, kisha asirudi kwenye lile dhambi, kama la yaudu labanu ila dhar'i, kama mfano maziwa yasivyorudi katika kiwele cha mbuzi au cha ng'ombe. Ninapozungumza kiwele ni lugha safi ya Kiswahili, lakini huenda ikawa kuna watu nimewashangaza kidogo. Kiwele ni ile nyama inayobeba maziwa kwa ng'ombe, kwa ngamia, kwa mbuzi na kadhalika. Sasa mtu ambaye anatakiwa kutubia, mojawapo ya sharti anatakiwa adhamirie na kukusudia yale madhambi aliyokuwa akiyafanya mpaka yakampelekea kurudi na kutubia kwa Allah, basi asirudi kabisa kwenye yale madhambi. Kama mfano unavyomuona yule ngamia anapokamuliwa yale maziwa yake kwenye kile kiwele, hayana uwezo kurudishwa katika kiwele kile cha ngamia. Ushawahi kumuona ngamia amekamuliwa maziwa, kisha alafu yule mwenye kukamua maziwa akayachukua yale maziwa akayarudisha kwenye kiwele cha yule ngamia? Haiwezekani mpaka kiyama cha simama. Sasa lile dhambi ulilolifanya watakiwa uliache kulia moja kwa moja, sio leo watubia kesho warudi, leo watubia kesho warudi, leo watubia kesho. Unaichezea nafsi yako mwenyewe, Sheikh. Waqala Al-Hasan, na amesema Al-Hasan, at-taubatu hiya, kurudi kwa Allah na kutubia ni huku, ayakuna la abdu nadiman, awe mwanadamu ni mwenye kujuta, ala ma madha mujmi'a, kwa yale yaliyopita madhambi aliyoyafanya kwa ujumla, ala an la yauda fihi, asirudi ndani ya madhambi aliyotubia kwa Allah jalla fi'ala. Wakala Al-Kalbiyu, na amesema Al-Kalbiyu, an yastaghfira billisani, mwenye kutubia anatakiwa aombe msamaha kwa kupitia ulimi. Kwanza, hatua ya kwanza ni hiyo, lia kwa Allah, tubia kwa Allah kwa kupitia ulimi wako, lalamika kwa Allah, kiri, kubali kwa Allah, ya Allah, narudi kwako, nimekukosea, wewe ndiyo mwenye huruma, hakuna mwenye huruma kukuliko wewe, hakuna mwenye huruma kukuzidi wewe. Ya Allah, nisamehe, sitorudia tena madhambi haya. Lia kwa Allah bilisani, kwa kupitia ulimi wako. Wayandama bilqalbi, na ajute kwa kupitia moyo wake. Wakati ule analia, anamuomba Allah msamaha kwa ulimi wake, na moyo wake uwe unajuta kwa nini ameteleza kuyafanya madhambi yale. Wayumsika bilbadani, na baada ya hapo auzuie mwili wake usirudi tena kuyafanya yale madhambi. Hii ndio tauba ambayo inayotakiwa. Nenda kwenye kitabu Tazkiyatun Nufus ukurasa 120 utakwenda kuyapata maneno hayo.
Sadisan, sharti la mwisho ambalo ni nambari 6 kwa mwenye kutubia. In kana dhambu, ikiwa lile dhambi unalolitubia kwa Allah, yataalaku bihuquqi almakhluqina, linafungamana, linahusiana na haki za wanadamu wenzako au haki za viumbe, wajaba raddu huquqahum, inalazimika urudishe haki zao, ilaihim, kwao wao. Ikiwa kuna haki ulimpokonya ndugu yako Muislamu, wakati unarudi kwa Allah, ile haki unatakiwa uirudishe kwa ndugu yako Muislamu. Mara nyingi napenda kutoa mfano wa dhulma, kwa sababu dhulma imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mtu kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mwanadamu anaweza kumdhulumu Allah jalla fi'ula? Ni pale utakapoamua kwenda kuabudu asiyekuwa Allah jalla fi'ula. Ni pale utakapoamua kuomba msaada kwa kiumbe chengine ambacho msaada ule hana uwezo wa kukusaidia isipokuwa nani? Allah jalla fi'ula. Ukiamua kwenda kwenye mizimu, kwenda kwenye mapango, nenda kwenye miji miti mikubwa, ukalie shida zako ili usaidiwe na mizimu kama ile, tambua umemdhulumu Allah jalla fi'ula. Kwa sababu gani? Allah ndiye aliyesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu mimi. Kwa nini leo unaabudu miti? Kwa nini leo unaabudu watu? Kwa nini leo unaabudu vitu ambavyo havina uwezo wa kukusaidia? Idha sta'anta fastain billah, unapohitaji msaada taka msaada wa Allah. Wa idha sta'adhta fasta'idh billah, unapohitaji ulinzi taka ulinzi wa Allah. Kwa nini unakwenda kwa mganga? Kwa nini unakwenda kwa mtu ambaye ni muovu? Unamueleza shida zako, anakupa irizi unavaa, anakupa uzi unajifunga, anakupa kitu unakivaa, anakwambia kitakusaidia juu ya matatizo uliyokuwa nayo. Ukiyafanya haya, maana yake umemdhulumu Allah jalla fi'ala. Lakini dhulma ya pili ni pale mwanadamu anapoidhulumu mwenyewe nafsi yake. Vipi mwanadamu anaidhulumu nafsi yake? Allah amekuamrisha ufanye ibada kwa ajili yake Allah jalla fi'ula, lakini ukaamua kumuasi Allah jalla fi'ula, unaidhulumu nafsi yako. Wakati ule unaingizwa kwenye moto wa Jahannam, Allah atasema hatukuwadhulumu nyinyi, lakini nafsi zenu wenyewe wanadamu mmedhulumu. Lakini dhulma ya tatu ambayo naikusudia hapa ni mwanadamu kwenda kumdhulumu mwenzake. Ikiwa umemdhulumu mwenzako na unataka kutubia kwa Allah jalla fi'ula, rudisha haki yake Sheikh. Uliiba TV, irudishe kwa mwenyewe. Uliiba DVD, irudishe kwa mwenyewe Sheikh. Uliiba nguo ilikupendeza ulipoiona kwenye kamba, ukasema lebo iko sawa kabisa hii, ukaamua kuichukua nguo ya watu ikawa unaivaa sehemu mbali na sehemu uliyoiba, irudishe nguo ya watu. Na kama nguo ile imekwisha imechakaa, rudi kwa mwenyewe. Ukamwambia ndugu yangu, wakumbuka nguo fulani, basi mimi ndo niliiba, niambie ulinunua pesa ngapi nikulipe pesa yako. Raddu huquqahum ilaihim, kurudisha haki zao kwao. Watahalluli minhum min malin, na kuhalalisha miongoni mwao kutokamana na mali. Umeenda kwa ndugu yako Sheikh, ndugu yangu we, nimekuja kwako na matatizo, naomba unisaidie nifae ndugu yangu, sina mwingine wa kumwomba msaada isipokuwa wewe. Nina shida ya 20,000 ndugu yangu, nisaidie, nahitaji kwenda kumtoa mwanangu yuko ndani, lakini nitakulipa baada ya miezi miwili. Ndugu yako akaingia ndani, pengine ndo akiba yake aliyokuwa nayo, akaamua kukupa ndugu yake katika iman, ukamwahidi baada ya miezi miwili utamlipa, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Unatakiwa urudishe pesa za watu ndio utubie kwa Allah. Lakini leo watu wanazunguka na madeni ya watu mpaka leo. Shekhe ukimuuliza anakuambia ndugu yangu samehe, nitakusaidia inshallah, tuombe kheri bwana inshallah, niombee dua na wewe kila ukikaa niombee. Mambo magumu, Niombee dua inshallah. Dua gani shekhe akuombee? Mbona ulipokuja kuomba deni kwake ukumwambia niombee dua inshallah unikubalie deni? Au irdina au ghairihima, au uliamua kuchukua heshima ya mtu ukamsingizia, mfano mtu amezini shekhe fulani, wamuona shekhe ana jikanzu kubwa kama dera, ana kofia kubwa kama tairi ya trakta, lakini yule bwana ni mzinifu shekhe, yule mwanamke hapiti mbele yake. Ushawahi kumuona shekhe amezini shekhe? Lakini kila ukikaa maskani, ukikaa vijiweni, yule bwana ni mzinifu shekhe, muogope shekhe. Na ukimuona kasimama na mke wako shekhe, jua ashaliwa huyo. Jamani, kuna watu wana maneno machafu nyinyi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, atadhuruna mal muflis. Mtume anawauliza masahaba zake, atadhuruna mal muflisu, mnamjua masahaba zangu nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, ni yule ambaye hana dirham, ni yule ambaye hana fedha, ni yule ambaye hana chochote, huyo ndo aliyefilisika kwetu. Kila mmoja anamjua aliyefilisika ni huyo. Faqala, Mtume akasema, innal muflisa min ummati. Sikiliza hapo vizuri, hakika aliyefilisika katika ummati Muhammad, yati yauma alqiyamati bisalatin, atakuja siku ya kiyama sala yake imekamilika shekh, wa siyamin, ibada yake ya kufunga imekamilika, wa zakatin, na zaka yake imekamilika, wa yati kad shatama hadha, tatizo lake atakuja mbele ya Allah alimtukana huyu duniani, wakadhafa hadha, akamsingizia kuzini mtu huyu duniani, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu duniani, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu kule duniani, wa daraba hadha, na alimpiga huyu duniani. Tatizo linakuja hapa, fayuta hadha min hasanati, huyu atapewa kutokamana na mema yake, yale mema aliyokuwa nayo, yale yaliyokamilika katika akaunti yake kabisa, yatachukuliwa, yataanza kugaiwa kwa watu aliowadhulumu. Wa hadha min hasanati, na yatachukuliwa kwa huyu kutokamana na mema yake pia atalipwa. Fa in faniyat hasanatuhu, mema yake yote yakiwa yamemalizika, kabla an yuqda ma alaihi, kabla hajahukumiwa kwa kile ambacho alichokuwa nacho juu yake, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa madhambi na makosa ya wale waliodhulumiwa. Faturihat alaihi, mzigo wa madhambi ataekewa juu yake. Thumma turiha fi nar, kisha anapelekwa motoni mtu huyo. Allahu akbar. Leo ukimpiga mtu duniani waona very easy, sio? Leo ukimdhulumu mtu duniani unaona rahisi sana. Tena inafikia wakati aliyedhulumiwa mpaka anarusha maneno kwa uchungu, anamwambia sawa, umenidhulumu ndugu yangu, basi Allah atanilipia mimi. Basi wewe unaona umeshinda, kumbe mjinga wa mwisho yani. Umesahau utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah. Uliyemdhulumu atataka kulipwa mbele ya Allah, na hakuna pesa, hakuna mali, hakuna vitu, zinachukuliwa amali zako njema, analipwa yule ambaye uliyemdhulumu duniani. Kwa hiyo yule ambaye amechukua haki ya mtu anatakiwa airudishe haki ile kwa mwenyewe kabla ya kufika siku ambayo haitomfaa yeye pesa, haitomfaa yeye chochote isipokuwa amali alizokuwa nazo zitapewa yule aliyemdhulumu. Rawahu Muslim. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2581. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 87. Wapenzi katika imani, haya ni katika masharti ambayo anatakiwa ayafanyie kazi yule ambaye aliyemkosea Allah, yule ambaye aliyemuasi Allah, yule ambaye aliyefanya makosa mbele ya Allah jalla fi'ula. Na hakuna mwanadamu ambaye hana makosa hapa.
Usije ukasema hapana, mimi ni maasumu amama Allah, mimi nimehifadhiwa, simkosei Allah. Mtume anasema kullu bani adama khataun, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairul khataina at-tawwabun, na wale waliokuwa bora wenye kukosea ni wale ambao watarudi kwa Allah kumuomba msamaha. Huu mwezi tuutumie kurudi kwa Allah. Huu mwezi tuufanyieni kazi katika mambo ambayo yatatusaidia mbele ya Allah. Leo inasikitisha wallah, ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu hajabadilika, bado anaendelea na mwenendo wake aliyokuwa nao kabla ya mwezi wa Ramadhani. Anangoja baada salati al-maghrib, baada ya kufuturu anaenda anakula jaba lake kule. Unamkuta amekaa na obiti zake, Big G zake, Mr. Berry zake, amekaa kule anapiga jaba lake. Sasa huu mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu katika imani, ni shule hii, ni madrasa, inataka ikubadilishe Ramadhani. Unabadilikaje kama huwezi kubadilika? Mwezi ambao shayatin wamefungwa na Allah, milango ya moto imefungwa na Allah, milango ya pepo iko wazi, kheri ziko wazi. Kama huwezi kutubia ndani ya Ramadhani, je, miezi mingine sheitani kafunguliwa, utaweza kutubia wewe? Turudini kwa Allah jalla fi ula. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala ali Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أقم الصلاة.